Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mahusiano sahihi kwa wakati sahihi. Nataka nianze kwa kipengele cha kwanza. Kuna vipengele kama viwili nitavizungumzia leo. Cha kwanza nataka nizungumze juu ya mafiga matatu yanayoivisha mahusiano mazuri yenye baraka. Narudia tena, mafiga matatu ya kuivisha mahusiano mazuri kwenye ndoa, kwenye yenye baraka, sorry. Mahusiano mazuri yenye baraka. Kama ilivyo katika chakula, jiko lile la kuni linalopika lenye mafiga. Chakula kinachopikwa na mafiga matatu kina uwezekano wa kuiva vizuri na kuleta ladha iliyokusudiwa kwa muhusika mwenyewe. Kwa sababu chakula kama unatumia mafiga, kama ingekuwa ni kule kijijini wanatumia mafiga, figa la kwanza, figa la pili, figa la tatu, alafu chini hapa ndio zimewekwa kuni za kuchochea yale mafiga. Kwa hiyo mara kwa mara sufuria liko juu ya mafiga, chochea kuni. Kuni zinapata sapoti nzuri ya kuweza kuwaka vizuri kwa sababu zinawaka katikati ya mafiga, na sufuria lililoko juu linaivisha chakula vizuri kwa sababu moto umetengenezewa structure na mafiga yamekaa vizuri. Kwa hiyo una uhakika chakula kitaiva. Lakini chakula kinachopikwa kwa jiko lenye figa moja au mafiga mawili hakitaiva na kinaweza kikaleta madhara kwa mlaji, kwa sababu chakula kimepikwa na figa moja, sufuria limeenda upande upande. Kuna upande wali hautaiva, kuna upande chakula kitaiva na kuna upande hakitaiva, kwa sababu chakula kimepikwa kwenye mafiga mawili au kwenye figa moja, hakitaweza kufanikiwa kuiva vizuri. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba mahusiano yanahitaji mafiga matatu ili yaweze kuivisha mahusiano mazuri yenye baraka. Kwa hiyo ninapozungumzia mafiga matatu katika mahusiano ni haya yafuatayo ambayo ndio nataka niyazungumze kwa kuanzia leo. La kwanza, figa la kwanza linaloivisha chakula cha mahusiano. Figa la kwanza linalohusisha mahusiano mazuri kuanzia kwenye uchumba hadi kwenye ndoa. La kwanza ni mahusiano sahihi. Hilo ndio figa la kwanza. La pili ni mtu sahihi, na la tatu ni wakati sahihi. Ukifanikiwa kuyamudu haya mambo matatu, wewe kwenye mahusiano you are good. Mahusiano yako hayatakuwa na majuto ukishika haya mafiga matatu. Mahusiano mazuri yatakayopelekea kuwa na ndoa nzuri na maisha mazuri yanahitaji mambo makubwa matatu yazingatie. La kwanza, mahusiano mazuri yanahitaji yawe mahusiano sahihi, the right relationship. Namba mbili, mahusiano yanahitaji umpate mtu sahihi, the right person. Ukiwa na mtu ambaye sio sahihi, tayari umepunguza figa, ingawa uko kwenye mahusiano. Na tatu, mahusiano yanahitaji wakati sahihi. Ukikosea timing, mahusiano yatakuchapa, mahusiano yatakuumiza, mahusiano yatakubamiza. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia katika mafiga haya matatu, mambo ya kuzingatia. Nianze na andiko kwanza. Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11:3, maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika, Mwenye haki atafanya nini? Msingi ukisha ubomoa, mwenye haki atafanya nini? Kama msingi ukiharibika kwenye ndoa utafanya nini? Kama msingi ukiharibika kwenye uhusiano utafanya nini? Usicheze na msingi. Gorofa lolote lililojengwa kwenye msingi ambao una kleki litadondoka tu. Gorofa lolote lililojengwa kwenye eneo lisilo na msingi litaanguka tu. Mahusiano yoyote yaliyojengwa katika hali isiyo na msingi imara yataanguka tu. Jambo la kwanza, naanza sasa kuchambua. Jambo la kwanza, mahusiano sahihi huzalisha maisha sahihi. The right relationship will produce the right life. Mahusiano sahihi huzalisha maisha mazuri, maisha sahihi. Kwa hiyo kama unataka uwe na maisha sahihi, lazima uwe na mahusiano sahihi. Ukianza na mahusiano yasiyo sahihi, usitegemee maisha sahihi. Namba mbili, mahusiano sahihi na mtu sahihi katika wakati sahihi huzalisha maisha yenye furaha na mafanikio makubwa sana. Manake ni kwamba hii namba mbili hii ndio the ideal. Hii ndio namba unatakiwa uishike katika mahusiano, kwa sababu ni mkorogo wenye tembe zote tatu. Nitairudia tena, nimesema namba mbili, mahusiano sahihi na mtu sahihi katika wakati sahihi huzalisha maisha yenye furaha na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama unataka kuja kuwa mwanandoa mwenye mafanikio, na sio mwanandoa tu, hata ukiwa kijana unataka ufanikiwe katika maisha yako, lazima uanzishe mahusiano sahihi. Mahusiano yenyewe yawe sahihi, lakini mahusiano hayo lazima yampate mtu sahihi. Lakini pia hata kama mahusiano ni sahihi na yamempata mtu sahihi, lazima yawe katika wakati sahihi. Nitakuja kuzungumzia kwenye kipengele cha pili, somo la pili ambalo ndo hasa lilikuwa somo. Hii ni utangulizi tu. Mithali sura ya 5 mstari wa 18. Mithali 15 mstari 5:18. Maandiko yanasema, chemi chemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Mithali 5:18, chemi chemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Furaha ya ndoa inaanzia kwenye chemichemi njema ya mahusiano. Hapa maandiko yanasema nawe umfurahie mke wa ujana wako, nawe umfurahie mume wa ujana wako. Hii inamaanisha ukiwa kwenye mahusiano sahihi unatakiwa usafiri mpaka ukiwa kikongwe, bado uko na mkeo, bado uko na mumeo, unasema wow, huyu ndo mke wa ujana wangu, tumetoka naye toka tukiwa vijana mpaka leo tumekuwa wazee, tunazeeka wote. Lakini vijana wa leo wengi ndoa zao hazidumu. Ndoa hazidumu. Vijana wanaoana leo kila siku tunawaunganisha ndoa, baada ya mwezi wameachana, baada ya miezi miwili wameachana, baada ya miezi 6 wameachana, baada ya mwaka wameachana. Wachache wanamaliza miaka 5. What is the problem? This is the problem. Chemchemi. Chemchemi ndio haijakaa vizuri. Chemchemi ya mahusiano ilikuwa na shida. Na chemchemi ya mahusiano ikiwa na shida, hauwezi kuja kumfurahia mke wa ujana wako, hauwezi kuja kumfurahia mume wa ujana wako. Utaishi maisha ya majuto ndani ya ndoa. Waulize wanandoa, watakwambia. Wanandoa wachache wanafurahia ndoa zao. Wanandoa wengi wanaugua kwenye pipa la moto waliojitumbukiza wenyewe.
Wanatokota, wanatamani kurukia nje, hawawezi, wamo ndani. Lakini sosi ilianzia kwenye chemchemi, mwanzo. Waliharibu mwanzo, kwisha. Na jambo la tatu, mahusiano sahihi na mtu asiye sahihi huzalisha maisha ya maumivu mengi. Mahusiano sahihi maana yake ni kwamba labda wewe umeokoka, labda wewe ni Mkristo, unasema mimi siwezi kufanya mapenzi, sijaolewa, sijaoa, nataka kuolewa. Hayo ni mahusiano sahihi. Kuolewa ni mahusiano sahihi. Kuoa ni mahusiano sahihi, kwamba you have chosen the right way, kwamba nimejitunza, sitaki kufanya uhuni, sitaki kufanya uasherati, nataka niolewe kwa heshima, nataka nioe kwa heshima. Hayo ni mahusiano sahihi, lakini hayajakamilika. Hayo mahusiano sahihi unayaunganisha kwa nani? Ndio hii point inazungumza hapa. Kweli unataka kuolewa vizuri, unataka utoke kwa heshima, hutaki kujichanganya, hutaki dhambi, lakini je, unaenda kwa nani? Unayapeleka wapi? Ndio maana nimesema mahusiano sahihi na mtu asiye sahihi huzalisha maisha ya maumivu mengi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni mahusiano sahihi, umejitunza, unataka kuolewa, nani anayekuoa? Kama ukipata mtu asiye sahihi, hata kama umeingia kwenye ndoa ya harusi kabisa, imefungwa kanisani, ina baraka zote za madhabahu, lakini you have the wrong partner. Mtu uliyemchagua ndio sio sahihi, hata kama ilifungishwa hapa madhabahuni, italeta maumivu. You'll feel the pain. Italeta majuto, kwa sababu mahusiano ni mazuri, shida kipande cha pili, huyo unayeunganishwa naye ndio sio sahihi, atakutesa maisha yako yote. Yakobo sura ya 3 mstari wa 11 na ule wa 12, maandiko yanasema, je, chemi chemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini unaweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Inamaanisha kwamba chemichemi mbaya ya mahusiano haiwezi kuzalisha maisha mazuri ya ndoa na mahusiano. Dhibiti kwenye chemichemi. Jambo la nne, mahusiano sahihi na mtu sahihi katika wakati usio sahihi husababisha maisha magumu na yenye ukakasi baina ya wahusika. Sasa ile ya kwanza ilikuwa ni kwamba una mahusiano sahihi, unataka kuoa kwa njia nzuri, njia ya wazi, peleka mahali kwa wazazi, unajitambulisha, unafuata taratibu zote. Hayo ndio mahusiano sahihi ninayozungumza. Lakini ile ya pili nikasema, kipande cha pili, mahusiano ni sahihi, unayaunganisha kwa nani? Nani unayemuoa? Nani unayeolewa naye? Ni mtu sahihi? Kwa hiyo kama mahusiano yakiwa ni sahihi, ukaolewa na mtu asiye sahihi au ukaoa mtu asiye sahihi, utaishi maisha ya maumivu kwa sababu ya hicho kipande cha pili hakijakaa sawa. Lakini kwa mfano hii point inazungumza ya kwamba mahusiano ni sahihi na mtu anayekuoa pia ni sahihi, lakini wakati ndio sio sahihi. Kwa hiyo kama mahusiano ni sahihi, mtu anayekuoa au kuolewa naye pia ni sahihi, lakini wakati sio sahihi, utasababisha maisha yatakuwa magumu na yatakuwa yenye ukakasi, kwa sababu umeingia katika muda usio sahihi. You went in the wrong time. Mtu alikuwa sahihi, mahusiano alikuwa sahihi, but the timing, muda wa mahusiano uliojiingiza haukuwa sahihi. Labda ni mwanafunzi kweli, mahusiano sahihi, mtu labda sahihi, lakini muda haukuwa muda wa wewe kuolewa, haukuwa muda wa wewe kuoa, haukuwa muda wa wewe kuanzisha mahusiano.
Ingawa mahusiano ni mazuri, mtu ambaye ungeanzisha naye ni mzuri, lakini time, it was not the right time. Hiyo pia itakuletea maumivu. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo linayo makusudi yake. Kila jambo lina wakati wake na kusudi lake. Kuna wakati wa wewe kuchumbiwa, lakini kuna wakati wa wewe sio kuchumbiwa hata kama mtu amekuja. Kuna wakati wa wewe kuolewa au kuoa, lakini kuna wakati wa wewe sio kuoa hata kama mahali unayo. Kuna wakati ambao hutakiwi kuchumbiwa wala kuolewa hata kama unaona mazingira yote yanaonyesha mbona kila kitu kiko sawa, lakini wakati sio sahihi. Namba 5, mahusiano sahihi katika wakati usio sahihi huzalisha maisha ya majuto. Maisha ya majuto na maumivu kwa wahusika wote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.